Sasa, hakuna vile msee ni msee unachukia, eh? Na jina yake haitokangi kwa mdomo yako. Haiwezekani. We kutoka asubuhi mpaka jioni, unashindanga ukiongelea mtu mmoja. Alafu unamuongelea vile ni mbaya, si ati unaongelea mambo yake mazuri zi. Unaongelea vile huyu jamaa ni mbaya asubuhi. Ikifika saa 7 tunamkula tena kama lunch, story ni hizo hizo. Huyu jamaa ni mbaya, sijui alifanya nini wapi, alifanya nini jioni. Huyu jamaa hakuangi jamaa mzuri hata kidogo. Kesho pia tena unaongea the same same stories kuhusu huyu jamaa vile ni mbaya, sijui amefanya nini leo. Kesho kutwa unamfuatilia tena, unasema tena leo sijui amekuwa pande za wapi, unaona vile sijui amefanya nini. Na hii tabia sana sana inakuanga na watu wanaongelea politicians. Sasa we nikuulize, unajua kwanza mpaka kwa social media platform zake wewe umemfollow. Wewe shida yako ni gani? Unafollow follow maadui zako. Kwani wewe ni mchawi? Hiyo tabia inakuanga na wachawi hiyo. Tabia ya kufuatafuata, yani wewe ile time kidogo uko nao kama watu wa kawaida sasa wengine wenye si wewe. Hao watu wa kawaida wakipata time kidogo free wana call mtu wanapenda, kama ni bibi ana call bwanake, kama anapenda bwanake, kama anapenda mama yake, anapigia mama yake, kama anapenda rafiki yake, labda anafanya kazi na workmate, anaenda tu kuwa anapiga story hata kidogo, hata hiyo kazi tuseme kama wako kazi. At least akili irefresh kwa kitu yenye kutoka kwa kitu yenye walikuwa wanadu. Sasa wewe hiyo time hawa wasee wakipata hii time wanatafuta mtu mwenye wanapenda kuona, mtu mwenye wanapenda kuongea naye, wanaongea naye. Kama ni mtu ameoa, ako na mpango wa kando, akipata time kidogo ametoka job mapema, hakimbii kwa familia yake. Yeye naye anakimbia kwa ule mtu mwenye anapenda, kwa hiyo mpango wake wa kando. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndo anapenda kukua wakati ako na amepata ka free time, anawaibia at least, anamuibia time. Hapo ndio ana prefer kukua. Hiyo ndio kitu anapenda. So watu wa kawaida wakipata time kidogo ya kuongea ama time kidogo ya kufanya kitu wanapenda, wanaenda kuongea na marafiki zao. Wewe on the other hand, hata hujapata time wakati unafanya kazi, uko busy already. Lakini jina ya ule jamaa unachukia haikutoki kwa mdomo. Matendo yake haikutoki kwa mdomo. Unashinda ukimwongelea asubuhi mpaka jioni, ukipata free time. Tumekaa hivi pahali tunaongelea vitu, umeanza kuleta tena stories za huyu jamaa. Wewe kwanza wewe nikwambie wewe ni mchawi, kwa sababu wachawi ndio wako na tabia ya kumind business za maadui zao. Ameenda wapi leo? Amekula na nani? Ameruka juu ama amelala chini? Ameamka asubuhi? Oh. Hiyo ni tabia nini unachunguza chunguzaje nini tabia za unachunguza chunguzaje movement za adui yako? Alafu unasema ni adui yako. Kwanza kitu ingine pia, hakuna vile huyu jamaa ni adui yako na umemfuatilia hivyo. Ndio maana umemfollow kwa social media platforms zako zote zenye wewe uko. Umemfollow kwa sababu jamaa vile unashinda ukitudanganya danganya hapa vile humpendi, amefanya tu mabaya kila asubuhi mpaka jioni. Jamaa ni role model wako. Na lazima wewe pia ni msee mbaya tu kama yeye. Lazima wewe ni msee muovu na unajijua, ndio maana huyu jamaa huwezi sema mazuri yake mbele ya watu. Lazima useme maovu yake ndio at least kama vile huyu jamaa unaongelea vile ni mnafiki, pia wewe vile vile wewe ni mnafiki. Huyu jamaa anakufurahishanga, ni role model wako na unapenda tabia zake, ndio maana macho yako tu kama haijamuona haiwezi pumua, mdomo yako kama haijamuongelea hiyo siku haijaongea. Sasa hizi tabia za wachawi hizi jiwekee, jiwekee, kwa sababu sisi watu wa kawaida hutatupata tukiongea kuhusu ati huyu jamaa mwenye hatutaki aingie, mwenye tunataka atoke. Mtu wa kawaida unapata akiongea kuhusu mwenye anataka aingie. Kama ni kiti fulani jamaa mnataka atoke, utapata jamaa anashinda akiongea na nani akaingia kwa hiyo kiti, Inaweza kuwa poa, anaweza fanya fanya hivi, huyu jamaa anakuanga mzuri. Au wanaongelea mtu mwenye wanapenda, wakipata time kidogo wanasifu mtu mwenye wanapenda. Wachana na wewe na hii uchawi yako ya kusifusifu mtu mwenye anafanya maovu. Yeah? Ni kumsifu kwa sababu kitu unafanya, kitu unaongelea si ni tabia zake. Na tabia zake si ni sifa zake. Sifa mbovu sijakataa, lakini ni sifa zake. So watu wa kawaida, watu normal, wakisifu marafiki zao, unasifu maadui zako. Alafu unajifanya huwapendi, mnafiki. Hiyo jinga kanyagia. Acha nisikwambie leo upeleke kwenyu, kanyagia. Si tuongee baadaye kama utapatana. No unfollow huyo jamaa kama ni adui yako. Otherwise wacha kutusumbua. Nyamaza. Hizo vitu ongeanga na watu wenye wanakaa kama wewe na huko. Baadaye.